Kwingineko, muungano wa kitaifa wa wafanyikazi wa nyumbani, hotelini na maeneo mengine KUDHEIHA wameitaka serikali kwa kuangazia zaidi mwongozo wa shirika la kitaifa la NSSF ili kuimarisha huduma zake kwa Wakenya. Kulingana na muungano huo, hazina hiyo ya kitaifa imekuwa na changamoto nyingi, huku huduma za pesa za uzeeni kwa Wakenya zikicheleweshwa kutolewa kwa wakati ufaao kwa wanaozitarajia.
Calling the government of Kenya to make sure that as we increase NSSF contribution, the same amount of money should be given a relief like any other insurance, like any other savings, so that that relief can be taxed in some years to come. This is pension money, workers are working for it, and they need to be also to be compensated.
The NSSF has not been, the funds have not been used, prudently. We need to protect the funds so that those that will be in the management team of NSSF, the board members of NSSF, where we are represented, must protect that money so that it is used for the purpose it was intended for. Once that is taken care of, for me, I'm safe where I sit. That is what we need to do for our people.